Kwa sababu Uislamu utakuwa ndio wenye nguvu. Lakini muda ambao ukafiri ndio utakuwa na nguvu, basi we ukifuata dini yako utateswa tu. Watakuachia kwenye zile sheria ambazo haziwaathiri. Kuja kuswali ukenda hizo watakuachia. Lakini hiyo kuswali basi pia ikiwa utasali vile itakiwavyo pia hawakuachii. Kwa hiyo wakatiluhum, pambameni nao, hata la takuna fitna, mpaka kusipatikane fitna. Hata la takuna fitna, ili kusipatikane, yani pambaneni mpaka kusipatikane fitna, kusipatikane mateso, mtu kuteswa kwa imani yake, isiwepo hiyo kitu. Wayakuna dinu lillahi, na dini yote iwe ni kwa ajili ya Allah, si tena watu wanafanya kwa ajili ya mabwana fulani. Wayakuna dinu, ifikie wakati iwe dini lillahi, watu wanafanya dini kwa ajili ya Allah. Fa inintahau, wakikoma kukupigeni, wakikoma kukutieni matatizoni, basi na nyinyi musiwatie tena mapigo. Fala udwana, hapo itakuwa hakuna tena kufanya uadui, msiwafanyie tena. Illa ala dhalimin, isipokuwa uadui ni kwa dhalimu. Lakini watakapofika pahala wakaona sasa hatuwezi kuwapatia matatizo Islam, kwa sababu Waislamu wenyewe tayari wana nguvu kamili, tukiwaletea za kuleta watatuonyesha kipigo, tujiulize. Hapa itakuwa sasa watu wanaabudu kwa ajili ya Allah, hawataabudu kwa ajili ya watu fulani. Lakini ikiwa Uislamu utakuwa hauna nguvu, wao wakawa na nguvu, hapa dini itakuwa sio lillahi, dini itakuwa kwa ajili ya watu fulani. Watu wataabudu kwa ajili ya watu fulani kwa sababu watakuwa wanaogopa watu hao, kama hawakufanya vile watakavyo wao, wao watapata mateso. Kwa hiyo mnatakiwa Waislamu, tunatakiwa tupigane na watu kama hao mpaka tuwashinde, ifikie wakati dini yote iwe inafanywa kwa ajili ya Allah. Narudia tena, kule nyuma tulisema kupigana kuko kwa aina nyingi. Tumetakiwa tupigane, limetoka neno wakatilu ila fi sabilillah kule nyuma tulipita, Piganeni. Kupigana kuko kwa aina nyingi, itategemea kwa mujibu ya vita ihitajikayo wakati huo. Ikiwa vita inayohitajika ni ya kupigana, ile kupigana kabisa kwa silaha, kwa ngumi, kwa lolote, basi itakuwa kupigana ni huko kwa wakati huo. Lakini ikiwa kupigana si kwa vita ya ngumi wala ya silaha, ni vita ya kupigana kwa mujibu wa hoja, basi vita inayotakiwa watu wapigane, wapigane na vita hiyo mpaka ifike pahala Uislamu ushinde, iwe hakuna tena makafiri, hawana nguvu. Wakikosa nguvu, itakosekana ile Muislamu kuabudu akateswa. Itakuwa hakuna Muislamu kufuata dini yake akaletewa shida, kwa sababu waletaji shida watakuwa wenyewe wajiogopea, hawawezi kuwaletea shida Waislamu kwa sababu Waislamu watakuwa wakati huo ndio walioshika hatamu. Kwa tunatakiwa binadamu Waislamu tuishi hivyo. Wewe kama ni Muislamu unatakiwa siku zote ufanye vita. Vita kama ikiwa ni ya kupigana, ikiwa inaruhusika hapo kwa wakati huo, au ni vita ya kujadiliana, au vita ya kiharakati, kuhangaika huku na huku, lakini kuhakikisha kwamba kunyanyua dini ya Allah na kuangusha dini ya makafiri, ili Uislamu uwe na nguvu, isipatikane mtu Muislamu kuteswa kwa imani yake. Wakatiluhum, piganeni nao, hata la takuna fitnatun, mpaka kusipatikane kuadhibiwa mtu kwa imani yake. Wayakuna dinu lillahi, na iwe dini ni kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya watu fulani. Kwa hiyo pambaneni nao mpaka wakome. Fa inintahau, wakiacha kuleta shida kuwaletea Uislamu, na nyinyi hamna haja ya kupigana nao, acheni nao. Fala udwana, hakuna uadui tena, illa ala dhalimina, isipokuwa uadui ni kwa madhalimu. Miezi mitukufu, bishahri lharam, kwa mwezi mtukufu. Yani wakikupigeni kwenye ile miezi mitukufu, na nyinyi wapigeni humo humo. Nyuma tuliona Allah alisema msiwapige kwenye Masjid Haram, mpaka wakupigeni. Wakikupigeni basi na nyie umo umo wapigeni. Kwa hiyo kwenye miezi mitukufu haitakiwi kupigana. Allah akasema fala tadhlimu hima fi anfusakum, msidhulumu nafsi zenu kwenye miezi mitukufu, maana haitakiwi kupigana. Lakini wao wakikupigeni kwenye miezi mitukufu wapigeni umo umo. Hii ni kwa sababu ni kisasi, eh? Muislamu haanzi yeye. Uislamu haupendi vita, hauanzi vita. Ukikuta pahala Uislamu umefanya vita, maana yake umeanzwa. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu hatakiwi kufanya vita kwenye miezi mitukufu. Lakini makafiri kwa sababu walikuwa wanajua kwamba Waislamu hawakuruhusiwa kupigana kwenye miezi mitukufu, basi walikuwa wao wanawapiga kwenye miezi mitukufu wakijua kwamba wao watakuwa hawarejeshi mapigo, kwa sababu wao haifai kupigana kwenye miezi hiyo. Kwa hiyo ikawa wanapigwa, wao wanajua haifai kupigana kwenye. Allah anasema hapana, ash-shahrul haram bi shahril haram, wakikupigeni kwenye mwezi mtukufu wapigeni kwenye mwezi mtukufu huo huo, inafaa kabisa, madhalika umeanzwa. Ash-shahrul haram, wakikupigeni kwenye mwezi mitukufu, bi shahril harami, na nyie mtawapiga kwenye mwezi mtukufu huo huo. Walhurumatu, kwani katika mambo matukufu pia kisasu, kuna kisasi pia. Sheria ya kisasi si kwamba kwenye mambo matukufu hakuna kisasi. Kisasi kipo kwa popote pale, iwe aliyefanya kosa ni mtu mtukufu, iwe palipofanywa kosa ni pahala patukufu, basi aliyofanyiwa atalipa kisasi kupitia hapo hapo. Hakuna kwamba huyu kampiga mwenzake lakini huyu yeye sharifu, kwa hiyo eti kwa kuwa sharifu yeye asilipizwe kisasi, atalipizwa kisasi vile vile. Haitokuwa kwamba eti huyu kampiga mwenzake kwenye mwezi mtukufu, huyu aambiwe asipigane mwezi mtukufu mpaka asubiri mwezi uliokuwa si mtukufu. Kisasi madhal kakupiga mwezi mtukufu, basi na yeye umpige mwezi mtukufu ule ule. Aisharu haram bi shahr haram, kwa sababu walhurumatu kisasi, hayo mambo matukufu pia yamewekewa sheria ya kisasi. Faman itada alaikum, yoyote atakayechupa mpaka kukuchupieni nyinyi, faatadu alaihi, na yeye mchupieni mpaka huo juu yake, bimithli ma'tada, kwa mfano kama alivyochupa alaikum, kukuchupieni nyinyi. Wattaqullaha, na muogopeni Allah, waalamu, tambueni, anna Allaha ma'al muttaqina, ya kwamba Allah yuko pamoja na wenye kumuogopa. Ashahrul haram, wakikupigeni miezi mitukufu, bishahril harami, na nyie mtawapiga kwa miezi mitukufu hivyo hivyo. Walhurumatu kisasun, kwani kwenye mambo matukufu, kwenye miezi mitukufu pia ipo sheria ya kulipa kisasi. Faman itada alaikum, yoyote atakayekuchupieni mpaka juu yenu, faatadu alaihi, mchupieni naye mpaka, bimithli ma atada alaikum, mfano kama alivyokuchupieni. Na ndiyo kisasi jamani, eh? Kisasi kinakuwa kinakwenda sawasawa. Allah akasema wala taatadu, sheria kisasi ipo. Allah akasema wala kum fil kisasi hayatu, mukiishi maisha ya kulipizana visasi, maisha yatapatikana, uhai utakuwepo. Lakini hakuna kisasi, maisha hakuna. Kuna watu wataondoa maisha ya wenzi wao kipumbavu pumbavu tu. Kuna watu wataondoa haki za wenzi wao kipumbavu pumbavu tu, kwa sababu hakuna kisasi. Lakini mukiishi kwa kisasi, anasema maisha yatapatikana, kwa sababu mtu akijua kwamba nikipiga napigwa, atakuwa hapigi. Akijua nikiua nauliwa, hauwi. Lakini akijua kwamba nikipiga mimi nitakuwa sipigwi, atapiga kila siku. Lakini hicho kisasi kinatakiwa ulipe bimithli ma'tada alaikum, kama alivyokuchupia. Ndiyo maana wanasema kisasi kinatakiwa kipimwe. Kama ni kisasi cha majeraha mathalan, mtu kamtia jeraha mwenzake, basi inatakiwa ipimwe, ili jeraha lina nchi ngapi, sijui futi ngapi, basi naye atiwe kama lile. Sio weka kujeruhi nchi moja, wewe ukaenda ukamjeruhi nchi mbili, itakuwa umechupa mpaka, sio kisasi. Kisasi inakuwa ni kile kwa kile, basi we hauna dhambi, dhambi anabeba yule mwanzaji.
Tena kisasi jamani kiko mpaka kwenye mambo ya kutukanana pia kipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almustabani kama qala falbadi, fasema falithmu ala albadi, wenye kutukanana kama qala, kama alivyosema yule mtukanaji, basi madhambi anapata ala albadi, muanzaji. Yani mtu akakutukana mwana kadhaa kadhaa, na we umwambie vile vile, na we mwana kadhaa, yani we kama vile mtu na mwalimu wake madrasa, alif alif, b b, asije akakwambia b ukamwambia b na t, itakuwa umezidisha, umefanya, umechupa mpaka. Na wewe mtu hawezi kukwambia shehe mzima dhambi we hauna dhambi, anabeba albadii. Lakini Mtume akasema ma lam ya'tadil madhlum, muda ambapo hakuchupa mpaka yule aliyedhulumiwa. Aliyedhulumiwa ni yule aliyeanzwa kutukanwa. Mama yako hivyo, ambaye na wako hivyo hivyo. Ukizidi kwambia wako hivyo hivyo na bibi yako, ushachupa mpaka, umedhulumu. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaihi, anayekuchupieni mpaka mchupieni vile vile kama alivyokuchupieni nyinyi. Kakuchupieni kwenye mwezi mtukufu, chupa kwenye mwezi mtukufu. Kakuchupia mpaka msikitini, hapo hapo msikitini muweke kitu. Tena wakienda wakisema msikitini bwana, madhali kaanza yeye kuchupa mpaka, dhambi atapata yule aliyelianzisha. Wanasema vijana, tuko pamoja eh? Haitakiwi kupigana kwenye mwezi mtukufu, ni dhambi. Watu wakipigana watapata dhambi, lakini atakayepata ni muanzaji. Wewe uliyekuwa unajibu hauna dhambi, usije ukajibu ziada kuliko alivyokujibu yeye. Bimithli ma atada alaykum. Wattaqullaha, muogopeni Allah, waalamu, na mutambue, anna Allaha ma'al muttaqina, kwamba Allah yuko pamoja na wenye kumuogopa yeye. Ashahrul harami bishahril harami wal hurumatu qisas, ai idha katalukum fi shahri lharam, wakikupigeni katika miezi mitukufu, fakatiluhum fi shahri lharami, wapigeni kwenye hiyo hiyo miezi mitukufu. Fakama hataku hurmata shahri, kama ambavyo wao hataku wamevunja hurmata shahri, wamevunja heshima ya ule mwezi. Wastahallu dimaakum, na wakahalalisha kumwaga damu zenu. Fafaalu bihim, wafanyieni na wao mithlahu, kama hivyo. Faman itada alaikum, atakaye kuchupieni mpaka juu yenu, faatadu alaihi, mchupieni na yeye mpaka mtu huyo, bimithli ma atada alaikum, kama walivyokuchupieni nyinyi. Ai yani raddu an anfusikum, ziteteeni nafsi zenu, aludwana, kwenye uadui, yani urejesheni uadui kwenye nafsi zenu, kujikinga na uadui. Faman katalakum fil harami, atakaye kupigeni katika haram, sehemu iliyokuwa tukufu, au fi shahari lharami, au katika mwezi mtukufu, faqabiluhu, basi na nyinyi kabilianeni naye, wajazuhu, na mumlipe bilmathal, mumlipe kwa mfano kama alivyofanya. Wattaqullaha, muogopeni Allah, waalamu, na mujue, anna Allaha ma'al muttaqina, Allah yu pamoja na wenye kumuogopa yeye. Ai yani rakibu llaha fi jamii amalikum, mchunguzeni Allah nini anataka nini hataki katika jamii amalikum, katika matendo yenu yote, wa afalikum, na katika vitendo vyenu, amali zenu na vitendo vyenu. Waalamu, na mujue, inna Allaha, kwa anna Allaha, kwamba Allah ma'al muttaqina, yu pamoja na wenye kumuogopa. Wako pamoja kivipi? Binasri, kwa kuwanusuru, watayidi, na kuwapasapota, kuwasapoti au kuwasaidia. Tena kuwanusuru na sapoti hiyo fi dunia wal akhira, yu pamoja nao duniani na akhira pia. Wa anfiqu fi sabilillahi, toweni mali zenu katika njia za Allah. Wa anfiqu fi sabilillahi, toweni mali zenu katika njia za Allah.
Wala tulku biaidikum, wala musijiingize kwa mikono yenu au nyinyi wenyewe, ila tahaluka, musijiingize wenyewe katika maangamizi. Wa ahsinu, tena fanyeni vyema. Inna Allaha, kwani Allah yuhibbul muhsinina, awapenda sana wenye kufanya vyema. Wa anfiku, toweni mali zenu au toweni vile mlivyoruzukiwa, si lazima mali, chochote kile ambacho umeruzukiwa katika vitu vyema, Pengine umepewa akili, basi toa akili yako kwa kuwashauri watu kutumia akili yako yale ambayo yatawapa maslaha. Pengine umepewa mali, toa mali yako kwa kuwasaidia na katika njia za Allah. Pengine haukupewa mali, umepewa ujuzi, elimu, toa elimu yako vile vile. Wa anfiku fi sabilillahi, toweni katika njia za Allah. Wala tulqu biaidikum, wala musijiingize wenyewe kwa mikono yenu, ila tahaluka, katika maangamizi. Wa ahsinu, tena fanyeni vizuri, fanyeni wema. Inna Allaha, hakika Allah, yuhibbul muhsinina, awapenda sana wenye kufanya wema. Aya hii masahaba radhiallahu anhum, kuna faida huku nyuma tuisome. Naam, katika faida tukaiona hiyo, Anasema ruya imepokelewa anna rajulan min almuslimina, kwamba kuna kijana mmoja wa Kiislamu, hamala ala jaishin arrumi, alivamia jeshi la Waroma. Yani jeshi la Waroma lipo pale, jamaa kenda kavamia, kaingia mle katikati, hata dakhala fihim, mpaka kaingia katikati ya kundi la majeshi ya Waroma. Alipofanya hivyo, fasaha nasu, watu wakapiga makelele, subhanallah, alqa biyadaihi ila tahaluka, ametakasika, keshajiingiza mwenyewe kwenye maangamizo yule, sikajipeleka mwenyewe. Tuko pamoja? Wakapiga kelele. Sasa waliposema hivi, kwa hiyo kuna watu wakaona sababu nuzuli ya hii aya ni hicho kisa cha huyo sahaba aliyekwenda kuingia kwenye safu ya majeshi ya Waroma, wakaona ndio ikashushwa aya hii kwamba kaenda kuingia mle, kwa hiyo ndio kajiingiza mwenyewe kwenye nini? Tahaluka. Ndio ikashushwa hii aya, wa anfiku wala tulku biaidikum ila tahaluka. Si sababu yake, pamoja na kwamba hicho kisa sawa, alikuwepo mtu huyo aliyoingia kwenye safu za Waroma, kaingia hajali yeye, na watu Mwenyezi Mungu kawajalia ujasiri jamani. Waroma ni katika watu ambao kwa kipindi hicho walikuwa wana nguvu sana. Sasa Muislamu anapatikana, Muislamu haogopi, anavamia katikati humo humo anapigana, si ndo kajipeleka mwenyewe kwenye maangamizi. Sasa watu wakaona aya hii imekuja kukataza hilo jambo, hilo halijakatazwa hilo, wala aya haizungumzii kwa huyo jamaa. Ndio maana anasema fakala Abu Ayyuba, akasema Abu Ayyuba al-Ansari akasema, innama, hakika si vinginevyo, nazalat hadhihi al-aya, ilishuka aya hii fina, kwa sababu yetu sisi maashara al-ansari, makundi ya Ansari, si kwa ajili ya huyo kijana, haikushuka kukataza jambo lile. Hii imeshuka kwa ajili yetu sisi maansari. Hina a'azza Allahu al-islama, pale ambapo Allah a'azza Allah, aliupa nguvu Allah al-islama, Uislamu ukawa na nguvu sana. Wakathura nasiruhu, na wakawa wengi watetezi wa Uislamu. Yaani Uislamu umeshinda, wao ndo wakawa na nguvu, na ikawa Uislamu una watetezi wengi sana. Fakulna, tulipofikia wakati sisi tukasema, lau akamna fi amwalina, tunaonaje sisi tukakaa tu kwenye mali zetu? Mtu akakaa kama dukani kwake, akakaa kwenye duka lake, hana haja ya kwenda kufanya jihadi wala nini. Mtu yuko shambani kwake, akakaa tu kwenye mali yake, yani kwenye shamba lake, akashughulikia, akatengeneza, haina haja kwenda kupambana. Kwa sababu gani? Makafiri wachache weshamaliza nguvu, hata wakifanya hawezi kutudhuru, sisi tuna wengi, tukiamua kuwapiga tu wote ule. Kwa hiyo wakaleta fikra hii kwamba lau akamna fi amwalina, lau kama tungebakia kwenye mali zetu, fa aslahna, tukazitengeneza mali zetu, ma dhaa minha, Kusingepotea mali yoyote kuliko sasa mtu kutoka kenda jihadi huku sasa duka anafunga, mali inapotea na kulapeleka, wakati hakuna haja ya kupigana, sisi tushawashinda tu hawa. Tuko pamoja jamani? Yaani ile unadharau moto eh? Sema moto hata umebakia chechea moja tu ndogo hii. Hii chechea hata nikikaa nikiacha basi hiyo ndio itakuwa kubwa hiyo. Kwa hiyo walitaka kukaa wasifanye harakati yoyote, wakae tu kwenye mali zao, kila mmoja aendeshe la kwake. Hoja ya msingi nini? Kwamba Uislamu ushapata nguvu, Uislamu ndio uliotawala na una watetezi wengi sasa. Kwa hiyo ina maana hawa maadui ni wachache wala hawana nguvu. Kwa nguvu yao waliona hata wakijitahidi hawawezi kuleta taathira yoyote. Basi tukaeni kwenye mali zetu, tusitoe kitu. Tuko pamoja? Ndo Allah akateremsha hiyo aya, faslahna ma dhaa minha, Anasema fanazalat, ndio ikashuka aya wa anfiku fi sabilillahi, nyinyi hamtaki kutoa tena, sio toweni katika njia za Allah, wala tulqu biaidikum ila tahaluka, musijiingize kwa mikono yenu kwenye nini? Maangamizi. Kila mmoja akibakia kazini kwake, mtakuwa mmejiingiza wenyewe kwenye mabalaa. Makafiri hata kama mnawaona hawana nguvu, watakupigeni. Na hichi ndio tulicho nacho sisi eh? Ndio maana Uislamu umekuwa hauna nguvu, twafanywa vya kufanywa vyovyote, kwa sababu kila mmoja kaamua kukaa kwenye pirika yake aliyonayo. Hana haja ya kutoa mali yake katika fisabilillah, kuendesha mambo mbele, ajiona hana haja. Basi makafiri wao wanatoa kuendesha ukafiri wao. Hapa itakuwa tumejiingiza wenyewe kwenye nini? Maangamizi. Jamani, Uislamu umeharamisha kwa mujibu wa aya hii mtu kujiingiza kwenye maangamizi mwenyewe. Ina maana pana sana, kujiingiza kwenye maangamizi mwenyewe, maana yake kujiua mwenyewe. Kwa mfano, kujiua mwenyewe, kwa mfano mtu kwenda kujiua, itakuwa kajiingiza mwenyewe kwenye nini? Maangamizi. Ndio maana kujiua ni haramu. Tupo pamoja? Vile vile kujisababishia matatizo ni haramu. Kujisababishia nini? Matatizo, ikiwa matatizo hayo si ya msingi, hayamo katika sheria. Maana hapa lazima tuvue, eh? Sio tuseme tu kwamba kujisababishia matatizo ni haramu. Kuna matatizo mengine ni wajibu kujisababishia. Kwa mfano, ndio hiyo, kuna vita, unakwenda kupigana, ukaenda kupigana vitani, sio unajisababishia mwenyewe matatizo? Lakini Uislamu umetuamrisha lazima ukafanyeje? Ukapigane, kama utakufa, kama utachinjwa, kama utakuja kilema, utarudi hauna mkono, utarudi hauna shikio. Tupo pamoja eh? Hapo utajisababishia mwenyewe matatizo, manake ndio umejipeleka, lakini umejipeleka kwa amri ya kisheria ya dini. Hapo haingii kwamba ukaambiwa yule kajipeleka mwenyewe ila tahaluka. Ukafanya jambo ambalo litakusababishia matatizo ambalo kwenye sheria halimo, basi ni haram kwa mujibu wa aya hii. Tutasema hata kuvuta sigara ni haramu kwa aya hii, pamoja na kwamba wengine mwasema makuruhu, lakini ni haramu kwa aya hii. Maana yake ikiwa inajulikana kwamba kumbe mtu akivuta sigara atajiingiza kwenye nini? Kwenye matatizo, atajitia maradhini. Na huyo mtengezaji mwenye sigara alivyokuwa shetani mbaya, lakini nzuri kidogo, si ndio? Katengeneza halafu akaandika kwa wino mwekundu, si ndio? Onyo, sigara ni hatari kwa afya yako. Hawatengenezea nini? Ushajua kwamba hatari kwa afya yako. Kwa hiyo ina maana watengeneza kuharibu afya za watu tu. Halafu utashangaa na serikali za duniani walijua hilo, wanaachia watu waharibiwe afya zao. Tuko pamoja? Wao wanakamata nini? Unga tu, si ndio? Ndio watu wanaharibiwa taifa nini, nguvu kazi za taifa zinafanyaje?
Zinapotea. Kwenye sigara hazipotei, zapotea pia. Na utafiti wa kina wamefanya wenyewe, na ndio maana wakaeka hilo onyo kwamba onyo, sigara ni hatari kwa afya yako. Na shekhe unamkuta mtu na akili zake, msomi, enda chukua sigara, anunua kwa pesa yake, avuta mwenyewe, unajiingiza kwenye matatizo. Ni haramu kujiingiza mwenyewe kwenye matatizo kwa mujibu wa aya hii, haitakiwi kabisa. Na lile jambo lenyewe si la kisheria, kwani sigara imeingia kwenye sheria gani? Kule tunaona kwamba kwenye kwenda jihadi, hata kama umejipeleka jihadi akakukuta, hujijiingiza mwenyewe kwenye matatizo yale kwa sababu tu yako mwenyewe iliyokuwa si ya msingi, ni sababu umejipeleka kwa amri ya sheria. Lakini kuna amri gani ya sheria inawaambia watu wakanunue sigara wavute? Kuna amri gani ya kisheria inawaambia watu wakatafute maunga wavute? Kuna amri gani ya kisheria inawaambia watu wakatafute pombe wanywe, ambazo zinasababisha hatari? Ni haram. Wala tulku biaidikum ila tahaluka, msijiingize wenyewe katika maangamizi. Wahsinu, fanyeni vyema, fanyeni vizuri. Inna Allaha yuhibbul muhsinina, Allah anawapenda wenye kufanya vyema. Inna Allaha yuhibbul muhsinina, Allah anawapenda wenye kufanya vyema. Wa anfiku fi sabilillahi, toweni katika njia za Allah. Wala tulku biaidikum ila tahaluka, msijiingize wenyewe kwenye maangamizi. Ai anfiku fil jihadi, toweni mali zenu katika jihadi, katika kupigania dini ya Allah. Wa fi sairin ujuhi lqurbati, na si kwenye jihadi tu, pia toweni mali zenu katika sairi lujuhi, katika njia nyingine mbalimbali, alqurbati, ambazo zitakusogeza kwa Allah, zitakukurubisha kwa Allah. Wala tabkhalu, msibanie mali zenu fil infaki, katika utoaji. Fayusibukum, mukibania itakupateni alhilaki, maangamizo. Watakuwa alaikum, watapata nguvu juu yenu au dhidi yenu, al-aadaa, maadui. Nye mnapoacha kutoa mtajiingiza kwenye maangamizo wenyewe, kwa sababu maadui zenu watapata nguvu. Nye mnapokuwa hamtoi mali zenu katika fi sabila, katika jihadi, maana yake ni kwamba kutakuwa hakuna jihadi. Jamani, jihadi ziko za aina nyingi, narudia tena, na zote zinahitaji kutolewa nini? Mali. Hakuna pahala Allah alitoa amri ya jihadi isipokuwa lazima alitaja mali. Unakuta jahidu fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, tena inaanza mali kwanza. Hakuanza jahidu fi sabilillahi bianfusikum wa amwalikum, hakusema hivyo, anasema biamwalikum halafu ndiyo anfusikum. Mali ianze kwanza, halafu nafsi ndio itangulie. Jihadi yoyote ile, basi lazima mali iwe mbele, halafu nafsi ifate. Iwe ni jihadi ya kwenda kupigana kweli kweli vitani, basi lazima mali ianze, kwa sababu lazima kama wataka kwenda kupigana lazima upate pesa kwanza, ununue silaha. Utakwenda pigana kwa mikono mitupu? Ukishapata silaha pia uwe na mali ya kuweza kukufikisha huko kundakopiganwa. Lakini si kufika tu, upate pesa pia uachie na familia yako ambayo utaiacha huku ili wewe uende ukapigane. Hapa Waislamu kidogo tumechemka. Hapa tumechemka. Wenzetu hapa hawapafanyi maskhara, wanajua fika wale walioteuliwa kuupiga vita Uislamu wanasimamiwa vizuri sana, wanasimamiwa vizuri akiwa kazini kwake katika kuupiga vita, wala hana wasiwasi huku nyuma kuna nini, hana wasiwasi wala hafikirii huku nyumbani, kwa sababu mambo yote yako clear. Lakini Waislamu, unataka uende kwenye Uislamu, kwenye harakati ya Kiislamu, Hakuna lolote. Uislamu utakwendaje? Hata hii ya kusoma hii si jihadi nayo? Basi kabla haujatumia nafsi yako, mali kwanza ianze. Kivipi? Si lazima ununue msafu? Au utakuja kusoma una msafu wa kusomea au una kitabu cha kusomea? Toe mali ununue kitabu ndio utasoma. Utoe mali ununue peni usome, ununue daftari utasoma. Mali kwanza, alafu ndiyo nafsi inafata. Sasa si tukitaka tugeuze maneno ya Allah, tuanze nafsi halafu ndiyo mali, haikuji hiyo. Kwa hiyo mtakapoacha kutoa mali nyinyi katika fi sabilillahi, mtakuwa mmejiingiza wenyewe kwenye maangamizo, kwa sababu wayattaqwa alaikum laadaa, watapata nguvu maadui. Wao wanatoa, wao wanatoa, wala hawaoni kisisi katika kutoa, wala hawaoni kama wafukarika, watoa kwa imani kabisa. Wewe unafikiri kanisani kwa mfano, samahanini, watu padri akitangaza pale kuna sadaka watu watoe kwa ajili ya Yesu kwa mfano, wanatoa 200. Wanatoa 200. Akiambiwa tu mfukoni kwako Yesu anakuona, anaona mpaka mfukoni kwako Yesu tu, si ndio? Hatoe 200. Tena wanatoa bwana, watatoa kweli kweli kwa imani, akijua kwamba kweli Yesu amuona mfukoni mwake. Sisi Waislamu, tangaza habari ya dini ambayo inahitaji hela, watu watakutolea macho kama vile hawakujui. Na hivyo akiamua ndo acha nitoe, basi mkono anahesabia mfukoni, atatia mkono mfukoni ahesabu huku huku, anakamata mkono una macho, anatizama, ajua hii Msimbazi huu, eka pembeni, hii buku tano hii eka pembeni, ajua hii buku mbili weka pembeni, hii buku hii weka pembeni, mpaka kwenye zile sarafu ajua hii 500 pembeni, hii ajua hii 200 pembeni, hii kimia hichi ndio kinatolewa. Halafu tutamani Uislamu ushike nini? Khatamu. Hautashika hata siku moja, hautashika hata siku moja. Ni lazima katika kila nyanja hela tunasema au pesa, mali itoke, ndiyo watu watasimama vizuri. Hata darasani, hata darasani basi lazima mali itumike, ndio watu watasoma. Hakuna mali kusoma hakuna. Kataeni. Kwani kuna walimu wangapi wana ma PhD, wengine wana master, wengine wana bachelor, tupo eh? Lakini hawasomeshi. Kwa nini? Na anakujua kuja kupoteza muda wake tu, eh? Kupoteza muda tu. Atakuja hapa halafu anasomesha huku anafikiria, si ndio? Inakuwaje, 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 inakuwaje? Huko kusomesha kunakuwa kweli? Nasema hivi sina maana kwamba nakuombeni nyie pesa, mimi maisha yangu nayaweza. Wala sikwambieni kwamba mnipe, sijisemei mimi, nasemea Uislamu. We ukimwacha Sheikh Jabiri pale afundishe, si ndio? Wapeleka tu watoto wenu na wa kwangu twapeleka, si ndio? Lakini Sheikh Jabiri wenyewe ampelekea watoto, yeye kwake hajajua mkate wa asubuhi aupataje wala mchana aupataje, si ndio? Uko nyumbani kuna watoto waumwa, keshaambiwa watoto wataka hospitali, panadoli hana. Kweli atasomesha? Hata kama ni mzuri wa kusomesha, atasomesha kwa kuondosha. Kwa sababu inabidi akajitafutie.
Hizo huduma akazitafute kwa ajuavyo yeye. Sasa akiingia kwenye kutafuta, jamani, elimu, mimi nakumbuka katika mashekhe wangu mmoja alituhusia sana, akatwambia hivi, na ndio utaratibu ulivyo wa masomo sasa hivi, wote ndio mpaka dunia imelijua hilo, kwamba hautakiwi kwenda kufundisha kabla haujapitia. Si ndio? Mpaka mashuleni walimu wanaambiwa kuna kitu kutengeneza skimu, sijui lesson, si ndio? Nini maana yake? Haujaenda shule kufundisha, unatakiwa ujue nitafundisha hivi na nitaulizwa hapa, hapa nitasema hivi, hapa nitatoa kazi hii. Umepitia. Sasa huku madarasani kwa dini hatupitii, hatuna lesson, hatuna skimu wala skom. Muda huo naupata wapi wa kutengeneza skom na skim na lesson? Eti jamani, wakati wewe unadaiwa, unatakiwa ukatafute. Mpaka uko kwenye kutafuta unatizama sema, muda darasani uko kwenye kutafuta. Tupo. Ukifika nyumbani haraka haraka unaweka mizigo, kamata kitabu, nenda darasani. Kwenda somesha nini? Kwenda somesha nini? Ndio walimu wa dini tusomeshavo, si misikitini, si madrasa. Walimu wa madrasa ni hivyo hivyo, lakini wakulaumiwa nani? Ni walimu? La, ni nyie wenyewe ndio wakulaumiwa. Wenzetu makafiri, subhanallah. Tena unakuta waalimu walivyochukuliwa na makafiri. Maana nasema makafiri hata pengine kwa sura ya Kiislamu, lakini mimi nasema makafiri, nasema hivyo,
Mwalimu, katika hawa walimu wa madrasa, unachukua mtoto unamtia nene mpaka chako tayari, kasema japo mara tatu mara nne.
wala hawafanyi kazi.
Rudi umuone ule mtoto wake akwambia lolote.
Skulini wanakwenda, wakiitwa tu wanakwenda, tena wanachangia wakifika kule, wanakuwa wakali, wanachangia kuwashajiisha wenzi wao maneno kwamba jamani, nyie hamna nini, hampendi mtoto, inakuwaje wewe mtoto toka aletwa shuleni hujapita hata siku moja kuuliza, hufuatilii maendeleo. Lakini huyo madrasa kwako hapiti, hata madaftari huangalii, kaandika hajaandika, haangalii mtoto wake kwamba kasoma sura gani na atalii. Tupo ni kule tu. Hayo shekhe tushasemea sana kusema ukweli. Sasa makafiri wallahi wanawachukua hao waalimu katika dhana ile ile ya kuwatoa wasisome dini, na waalimu wanakwenda kwa sababu wana njaa, adaiwa na uko mitaani watukanwa, mpaka wake twawakosa, wake zetu pia twawakosa. Nani apenda kukosa mke wake? Anafika mpaka mke akudharau, shehe gani kwa shehe, yani wewe shehe, hakuna shehe, ndo wewe tu. Yeye hajui dira, halijui nini, wewe huna. Ukibahatika kutimiza hilo pembe ni pembe na lile pwehu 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 pwehu, simzalijua hilo. Unauliza, muulize ana nini huyo, akwambia nina vibua. Ah, pita. Mnaona jua fika hapo mimi siingi. Akipita pwehu pwehu, muulize ana nini, akwambia la kukosha, ambia subiri, ndio pahala pako. Na hapo ukifika la kukosha, kwanza ule ukapige darasa kwanza, umwambie bwana, vipi mwanzo ngapi? Kwambia mwanzo buku. Kwambia mimi nina 500, nifanyie la 500. Ah bwana, nifanyie, ndio hivyo hivyo. Ufanyiwe la 100 ngapi? La 500. Atabakia wapi? Wakati kule wanachukuliwa, akishachukuliwa pengine wiki nzima anapangiwa kipindi hicho kimoja tu. Hamlijui hilo. Wiki nzima ana kipindi kimoja tu, na hicho kipindi kimoja apokea pesa gani? Sheikh Ahmad tuambie. Na hela ndefu. Tena yawezekana akaa hapa Unguja, kazi afanyia wapi?
Dar es Salaam kwa pesa anayolipwa. Atoka hapa siku ya kipindi, ajua kesho na kipindi, kipindi saa ngapi? Akipindi saa 8 kwa mfano, amkia Unguja hapa tupo. Ukifuka muda hateremshi Malindi, akaenda akalewa uko na mawimbi, hapana. Anaelekea Abedi Amani airport gani inaitwa eh? Msaidieni, inaitwa nini uwanja wa nani wa Abedi Amani Karume, si ndio? Aelekea airport, apanda ndege, anakwenda kupiga kipindi, arudi siku hiyo hiyo. Wiki mzima ana kipindi hicho. Hatuulizane sie kwa siku tuna vipindi, sio wiki nzima, kila siku una vipindi vingapi mpaka roho la kauka. Na bado hivyo vipindi vyote bado kidogo, nataka nisome, nataka nisome, nataka nisome. Tena na huyo anataka kusoma yeye ndiye mheshimiwa, sio wewe mwalimu mheshimiwa, ni yeye. Shekhe, nataka nisome. Haya, njoo basi muda fulani. Mimi muda huo sina shekhe, mimi muda wangu. Anakupangia muda yeye, anakupangia muda yeye. Mimi time hizo bwana, mimi nakuwa sina muda huo. Yeye ndio muangalie yeye, sio wewe. Maneno ya Mungu na ya mtume wake, walimu sisi tusomeshao twenda tukayasomesha, hatujapitia, hatuna scheme, hatuna lesson. Kuna shekhe wangu mmoja, Allah amrehemu, kuna kipindi alikuwa na duka, aliamua kulifunga duka lake. Nani aweza? Mwenyezi Mungu amlipe cha kumlipa kheri katika tufanya huko aliko. Alifunga duka lake la kutafutia riski. Sababu nini? Kwamba anakwenda darasani kufundisha, hajakupata kupitia kwa sababu ya duka. Sema usiniletee shida, acha nikufunge tu. Sasa hao wenye imani hizo wachache shekhe, ndio maana wapo watu wamesoma, wana PhD, wengine wana master, wengine wana sijui bachelor. Waliokuwa hawana bachelor pia wapo ambao pia nao ni wazuri tu, lakini wafanya harakati zao, habari hawana. Kwa nini? Kwa sababu nafsi haiwezi kuingia kwenye jihadi kama haikutangulia mali kwanza. Wa anfiku fi sabilillah wala tulqu biaidikum ila tahluka, toweni mali zenu katika njia za Allah, musijiingize wenyewe katika kuangamia. Mtaingia vipi? Kwamba mnapoacha kutoa kwenye njia za Allah, basi maana yake wenzenu wao watoa na watapata nguvu dhidi yenu. Wakishapata nguvu, nyinyi ndio mshajiingiza wenyewe, watakufanyeni wanavyotaka wao. Ndio tumefikia hapo, na tutafikia zaidi ya hapo, kwa sababu hatusikii wala hatuelewi. Wakila, na inasemekana maanahu, maana yake ni hii, la tatruku ljihada fi sabilillah, musiache kufanya jihadi katika njia ya Allah. Watashtaghilu bil amwali wal auladi, badala yake nyewe mnashughulika tu na mali zenu na watoto wenu. Fatahliku, mtaangamia, msifanye hivyo. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina, fanyeni vyema kwa sababu Allah awapenda wenye kufanya vyema. Ai ahsinu fi jamii amalikum, fanyeni vizuri katika matendo yenu yote. Hatta yuhibbukumullah, ili akupendeni Allah. Watakunu min auliyaihi almuqarrabina, na muwe miongoni mwa vipenzi wake wa karibu sana. Toeni mali zenu.
Wa atimu lhajja wal umrata lillah. Sasa aya zimeingia katika mambo mengine, toka kwenye mambo ya jihad zinakuja katika masuala ya hija. Anasema wa atimu lhajja, kamilisheni hija, wal umrata, na umra, lillahi, kwa ajili ya Allah. Fa in uhsirtum, ikitokea mkazingirwa njiani, mkazuiwa na kitu kilichokuwa nje ya uwezo wenu, pengine maradhi, umetoka hapa na kwenda hija, fika njiani, ukufika umeumwa njiani, maradhi ambayo yanakupelekea hauwezi tena kuendelea na hija, mnaitwa ni muhsir. Au pengine ni maadui wamekuzuieni, kama vile walivyozuiwa Mtume na masahaba wake Hudaibia. Walitoka kwenda kufanya umra, wanafika Hudaibia, naambia hapa rudi bloki, hakuna ruhusa ya kupiga hatua moja kwenda mbele, mtarudi. Ni uhsirtu. Kwa hiyo wa atimu lhajja wal umrata lillahi, ikamilisheni hija na umra lillahi, kwa ajili ya Allah. Fa in uhsirtum, ikitokea mmezingirwa, mmezuiwa, aidha maradhi au mmezuiwa na maadui, hamkufika kule, basi famastaisara min alhadi, famastaisara, mtachinja kile kitakachokuwa chepesi na nyinyi, min alhadi, katika kichinjwa. Yani ni hivi, unapotoka kwa nia ya kwenda hija, ukafika pahala pengine umeumwa, Allah tuepushie mbali, maradhi yale hauwezi kwenda kutekeleza hija. Hapo ulipopata maradhi yale, maradhi ndiyo yamefanya hasri kukuzuia wewe, basi hapa hapa ulipofika tafuta mnyama uchinje pale pale ambaye utakuwa na uwezo naye. Ndio kama Mtume sallam pale Hudaibia walipofika, walipozuiwa, Mtume akatoa amri kwa masahaba zake wachinje na wanyoe pale pale, lakini wakawabishi, kaambia Rasulullah, wewe ulituambia kumeota kwamba umepewa amri tunakwenda kule, sasa leo unatuambia tuchinje hapa Hudaibia, hapa ndio Maka, tuchinjaje hapa? Tunyoe hapa, twanyoaje hapa? Mtume akawaambia, mwisho wa kuambia, lakini hawakutekeleza. Mpaka Mtume kapanda hasira, akenda kwa mke wake, inasemekana alikuwa ni mama Ummu Salama kama sikosei, akenda akalalamika kule, akaambia wana nini ya watu, nawaambia wachinje wanyama wao waliochukua hapa, hawataki wanyoe. Mama yule akamwambia, sikiliza ya Rasulullah, hebu kafanye weye, kachukue mnyama wako chinja wewe, mwite kinyozi, nyoa wewe, alafu uone. Mtume akaona kweli fikra ni nzuri, akenda akachukua mnyama wake akachinja pale pale Hudaibia, alafu akatafuta kinyozi akanyoa. Walipomuona akachinja, wote na wakachinja, kila alokuwa na mnyama akachinja, na wote wakanyoa nywele zao, na wakupunguza wakapunguza. Kwa hiyo sheria iko hivi kwamba wewe ukienda hija ikatokea haukufika, mkazuiwa njiani, aidha na maradhi au pengine maadui, pengine umepita anga fulani, nchi ikasema hapa si ruhusa, imeweka bloki bloki, hawaruhusu watu kupita, ndio huwezi kwenda hija. Hapo hapo mlipofika, famastaisara min alhadi, mchinje kitakachokuwa chepesi na wewe katika kichinjwa. Utachinja na unanyoa pale pale ulipo, sawa eh? Wala tahliku ruusakum, wala musinyoe nywele zenu, hatta yablugha alhadiyu mahillahu, mpaka yablugha alhadiyu, kifike kile kichinjwa, mahillahu, pahala pake pa kuchinja. Sheria unatakikana usije ukanyoa kabla ya kuchinja, eh? Unanyoa kwanza, eh? Unachinja halafu unafanyaje? Ndio unanyoa. Tunafahamiana? Sasa anasema musije mukanyoa nywele zenu hatta yablugha alhadiyu mahillahu, msinyoe nywele zenu au msipunguze nywele zenu hatta yablugha alhadiyu, mpaka kifike kile kichinjwa mahillahu, kwenye sehemu yake inayotakiwa kuchinjwa. Maana yake sehemu yake ni wapi? Ni pale Maka. Sehemu yake ni wapi? Ni pale ulipofikia ukazuiwa, ndio mahillahu. Nafahamika? Kama hakuna kiziwizi, haukuzuiwa, pahala pake pa kuchinja ni Mina. Kwa hiyo ukachinja, ukishachinja ndo mahillahu, ndo utanyoa. Lakini kama haukufika, mmezuiwa njiani, Wewe pahala pa hadiyu mahilla pake ni pale ulipozuiwa, kwa utachinja pale, utanyoa pale. Wala tahliku ruusakum, msinyoe nywele zenu, hata yablugha alhadiyu, mpaka kifikie kichinjwa mahillahu, katika sehemu yake. Faman kana minkum, ikitokea miongoni mwenu maridha, mtu akawa na ugonjwa, ugonjwa ambao min ra'sihi, Faman kana minkum maridha, yule ambaye atakuwa ni mgonjwa akapata maradhi, maradhi ambayo yakampelekea yeye anyowe nywele zake kabla muda wa kunyoa haujafika. Tupo. Faman kana minkum maridha, yule ambaye miongoni mwenu kapata maradhi. Maradhi gani hayo? Maradhi ambayo yatampelekea yeye anyowe nywele kabla muda wa kunyoa haujafika. Sawa? Pengine kichwa kinamuuma sana, tuko pamoja, na ikagundulika kwamba hizi nywele ndio zinamuumisha nini kichwa, lakini sasa hivi haitakiwi kunyoa mpaka kuna muda maalumu. Kuna kipindi hautakiwi kunyoa wala kukata kucha, mpaka muda wake ufike. Sasa mtu kichwa kinamuuma sana na ikagundulika kwamba ni nywele, sasa inabidi huyu ni dharura anyoe kabla muda bado anyoe. Tunafahamiana? Ndio nasema man kana minkum maridha, yule ambaye ana ugonjwa ukampelekea kunyoa, au bihi adha min rasihi, au akawa ana maudhi kichwani kwake. Adha min rasi kama nini? Michawa. Kuna sahaba mmoja alikwenda akaenda akahiji, akawa na michawa mengi kweli kweli. Wengine akasema hajui chawa. Kama hujui mimi sina vya kukufahamisha vingine. Kwa ufupi tu, chawa ni wadudu fulani wakaa kichwani. Sasa huyu jamaa alikuwa na chawa kweli kweli, tena chawa wa wenzetu sio wa kwetu, au wa kwetu sie pia cha mtoto jamani, Maana ukiambiwa chawa ilivyo balaa utasema hakuna sababu, huku si twaishi nao tu chawa bwana. Unakaa tu ukajikuna kuna hivi, lakini unaweza kuvumilia wiki, mwezi, una machawa yako unatembea nayo. Lakini kwa wenzetu huwezi bwana. Chawa wake ni wakubwa na ni wenye maudhi kweli kweli. Mpaka Allah akikwambia kawapelekea wale nani chawa pia watu wa Firauna, Walipelekewa machawa kama ni adhabu, ujue kumbe chawa wana adhabu, lakini wakwetu watamenshakaa nao sana tu. Unakwenda mpaka rafiki zako wanakutoa kwenye nguo, kwa shehe vipi, wanadondoka, wakipigwa na jua wanatoka wale. Usinione hivi ukasema nini shekhe, Lazima tuzikanyage nafsi zetu. Usione shida nilikuwa na machawa, sema nilikuwa na machawa, nilikuwa na makepu pia. Usijione tu kile ukajikweza jamaa handsome boy. Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuwa siku nyingine akihutubu, anahutubu mada fulani, baadaye mara anaruka anaanza kujikanyaga mwenyewe. Una nini wewe Omari? We ushaua watu sana weye, we ushakula mizoga. Watu washangaa, vipi huyu? Akishuka ulizwa, vipi, mbona Amir Mu'minin umeocha hutuba ukaenda mada nyingine? Anasema pale ilikuwa naitia adabu nafsi yangu, maana ilitaka kunichezea. Ilikuwa pale najia, we Amiri Mu'minin, we ndio kiongozi we. Nasema we huna lolote, we ushakula mizoga sana we ushafanya hivi, anaikanyaga. Sasa na wewe usione shida. Wewe unataka uonekane ndio ulivyo tu samboy ustazi. Kumbe ulikuwa na makepu huko. Sema nilikuwa na makepu sana mie. Mimi nilikuwa nayo. Na ukiniangalia miguuni mwangu unajua vile kwamba huyu jamaa alikuwa na kepu. Si wadanganyi hivyo. Na wewe ulikuwa nao? Sasa kuna mwingine anataka kukataa yeye, mpaka ukimwambia kwenu pahala fulani akataa, sio kwetu huko. Kwa sababu aonekana yuko mjini, aonekane wa mjini, kumbe atoka vichokoroni huko. Ukitaka imani yako iwe sahihi, basi ujiseme asami bwana natoka huko. Hapa unaua nini? Kiburi. Kiburi si chema. Tupo sasa, mimi nimezaliwa hapa mjini. Uongo mtupu. Mzaliwa mjini naye gani? Naam, tumalizie hii aya tupate tuzuie hapo, muda ushaenda. Asema faman kana minkum maridha, yule ambaye miongoni mwenu atakuwa na maradhi yatakampelekea kunyoa kabla muda, au bihi adha, au akawa na maudhi.
Ni maradhi vile vile nasema min ra'sihi, kichwani kwake, maana ana midudu pengine michawa. Kuna sahaba moja anasema alikuwa na machawa ikawa kule yanapukutika yanatembea. Mtume akamtizama akamwambia, ma ara min alwaj'i asaba bika kama ara, akamwambia sijaona ugonjwa mkubwa uliokupata kama huna uona huu ugonjwa mkubwa sana, maana hivi utahijije hii shida kama hii? Inabidi sasa unyoe tu. Akamuuliza, je, una fidia ya kutoa? Maanake inabidi sasa ukinyoa kabla ya muda inabidi uchinje, utoe fidia eh? Kamuuliza, je, una mnyama wa kuchinja? Tutakuja kuona inshallah. Kwa ufupi anasema au ana adha min rasihi, ana maudhi yanamkera kichwani mwake, huyu inabidi fafidiyatu min siyamin, inabidi atoe fidia. Fidia ziko za aina tatu. Aidha anatakiwa afunge siku ngapi? Tatu inakuwa eh? Sio umenyoa kabla muda, unatakiwa utoe fidia. Fidia ziko za tatu, utaangalia mwenyewe ipi unaweza. Min siyamin, aidha utafunga siku tatu, au sadakatin, au utatoa sadaka, na kama ni sadaka manake ni pishi tatu vile vile. Tuko pamoja eh? Au nusuki, au ni kuchinja mnyama, lakini sio kuku, pia mnyama, au sio ndege yule, sio mnyama, lakini unasema mnyama, wala sio buku, sema buku si mnyama. Mmoja katika matatu, ufunge siku tatu, au utoe sadaka ya chakula pishi tatu, au nusuki, au uchinje mnyama kuanzia mbuzi kwenda juu. Fa idha amintum, lakini mkiwa mtakuwa na amani, hakuna maradhi, hakujazuiwa mtu, mmekwenda mpaka kufika kwenye Maka yenyewe. Faman tamattaa, yule ambaye atafanya tamattu'i bil umra, kwa umra yake, ila alhaji, mpaka kusubiri hija, famastaisara min alhadi, vile vile na yeye anatakiwa achinje kitakachokuwa chepesi katika kichinjwa. Fa idha amintum, kama mtakuwa na amani. Amani manake huna maradhi, huku nyuma toje kuwa na maradhi eh? Huna maradhi wala hakujatokea kuzuiwa pale njiani, manake safari moja kwa moja hiyo. Basi mkiwa na amani, faman tamattaa, yule atakayepumzika akastarehe, tamattaa, atakayestarehe akapumzika, bil umra, akapumzika kwa umra alofanya, ila alhaji, akisubiri kuingia kwenye hija, famastaisara, atafute kilichokuwa rahisi na yeye, minal hadi, katika kichinjwa lazima achinje. Hija jamani, ziko za aina tatu, kuna tamattu'i, kuna ifrad na kuna kiran. Sawa, tamattu'i, kiran na ifrad. Sasa tamattu'i kuna khilafu za maulamaa. Hii tamattu'i kuna khilafu za maulamaa. Wako wanaosema kwamba hija ya tamattu'i wanatakiwa wahiji wale ambao si wakazi wa pale Maka Haram, kwa maana wakazi wa pale wao hawatakiwi kuhiji hija tamattu'i. Nafahamika? Lakini wengine wakasema hata mkazi wa pale ana hiari, anaweza akahija hata hiyo hija tamattu'i naye akubalika, ila tu yeye hana sheria ya hadi hii ya kichinjwa. Mkazi wa pale hata kama yeye ahiji tamattu'i, sheria ya kuchinja kwake vipi? Hakuna. Nafahamika? Lakini mimi na wewe tunaotoka kwetu kwenda kule, ukihiji hija ya tamattu'i ni lazima upate mnyama, ufanyeje? Uchinje. Hukumpata kuna fidia yake. Na matamattu'i yahijiwa vipi? Tamattu'i yani unatia nia ya kufanya ibada mbili, unafanya umra na hija, unafanya ibada mbili, hija nini, umra na nini na hija. Unatangulia mapema pale Maka kabla ya siku za hija, unaanza kufanya nini? Umra.
Halafu anamaliza kufanya umra, inakuwa siku za kuhirimia hija bado hazijafika. Nafahamika? Kwa hiyo unapomaliza umra, unafungua umra yako, unahalalikiwa na kila kitu. Ndio hiyo tamattu'i, eh? Kama ulichukua bibie kule unafanya tamattu'i. Si mnanielewa? Kawaida kwenye ihramu hutakiwe, hata kama ni halali yako yule pale, inakuwa vipi? Huruhusiki kukata kucha, huruhusiki, si ndio? Kunyoa huruhusiki mpaka ufungue ihram yako, si ndio? Sasa huyu kwa sababu alifanya umra kwa siku za nyuma, kabla pengine tuchukule mfano, kaenda huku mapema toki ya tarehe mosi, sawa eh? Tarehe mosi, nikisema tarehe mosi nakusudia mwezi mosi, maana wengine kwa tarehe mosi wanajua Januari, Februari. Umefika pale ukahirimia umra, pengine sana umra unaifanya siku yako moja mbili tumemaliza. Na kawaida ya hija watu wanahirimia siku ya mwezi 8 yauma tarwiya, sawa pamoja. Kwa hiyo maana kama ulimaliza wewe umra yako mfano mwezi pili mpaka kufikia mwezi 8, kuna siku ngapi hapa? 6 eh? Hasa siku 6 zile unahalalikiwa, unafungua ihramu yako, maanake umetoka kwenye umra, unahalalikiwa na kila kitu. Kama mtu alichukua mama, wanaweza wakenda mjini wakarudi, mwanielewa. Unasubiri siku za hija uingie kwenye kuhirimia nini? Hija. Hii ndio inaitwa, hapa ndo kunapatikana eneo tamattu'i. Sasa ikifika siku ya kuhirimia hija, unaingia pamoja na watu, unahirimia hija. Kwa hiyo inakuwa wewe ukirudi umefanya ibada mbili, umefanya ibada ya umra, umefanya na hija pamoja, lakini kwa kuziachanisha, sawa eh? Halafu qirani manake ni kuambatanisha. Qirani vile vile ibada mbili, unafanya hija na umra, lakini hizi unaambatanisha pamoja. Yaani unafanya umra, ukimaliza umra hufungi ihram pale pale, unaunganisha na nini? Na hija pamoja. Haukupatikana ule muda wa tamattu wa kupumzika na kustarehe, nafahamika? Hiyo inaitwa hija ya kiran. Halafu ifrad, ifradi maana yake unahiji, unafanya ibada moja, ni hija tu, hakuna umra. Sasa ukihiji hija ya tamattu'i, kwa wewe ambaye si mkazi wa pale, lazima upate mnyama ufanyeje? Uchinje. Ukimkosa huyo, kuna fidia nyingine utapewa. Tuko pamoja? Ndio nasema asema fa idha amintum, mukiwa na amani, kwa maana mmepata amani, hamna maradhi, hamna kuzuiwa. Faman tamattaa bil umra, yule atakayepumzika kutoka kwenye umra akafanya starehe, ila alhaji, akataka kuingia hija, famastaisara, huyu lazima atafute kilichokuwa rahisi na yeye, minal hadi, katika kichinjwa achinje. Tupo jamani? Faman lam yajidi, je, hakumpata mnyama wa kuchinja na we ni mutamattu'i? Nasema tena kwa wakazi wa pale hata wakihiji tamattu'i wao hakuna sheria kuchinja, ule ulazima wa kuchinja, si kwamba akaanza kuchinja lakini halazimiki kuchinja. Wewe na mimi ukihiji hija ile lazima uchinje. Faman lam yajid, kama hakumpata mnyama, kafara yake fasiyamu thalathati ayami, atatakiwa afunge siku 3 fil haji, tena azifunge kule kule kwenye hija. Zile siku za abu tashiriki zile, yeye huyu ndo anafunga Hazitakiwi kufungwa siku zile, ila kwa huyu yeye anafunga siku 3 azifunge kule kule. Wasabaatu, na siku 7 atakuja kufunga idha rajaatum, mkirejea kwenu. Ukirudi Unguja hapa utakuja kufunga siku 7, 10. Tilka asharatun kamila. Yani ukimkosa mnyama unataka ufunge siku ngapi? 10. Lakini 10 hizo unafunga 3 kule, 7 utakuja kuzifunga ukirudi kwenu. Umekosa mnyama. Mtu aweza, kwani mnyama akosa? Unaweza ukakosa. Kule shekhe, ni wakati wa hija, ni wakati wa msimu, kama huku kwetu na karafuu, au sio? Unaweza karafuu zikazaliwa ukakosa mkarafuu wa kupanda wa kuchuma, utakataa. Zamani hukosi, siku hizi wakosa. Uongo jamani? Watu wanachukuana kwa nini? Kwa kadi.
Sema karafuu unaweza mtu anakosa, unaweza ukakosa. Sasa na kule ni siku za msimu, watu wachungaji wenye kuchunga wanyama wanakuwa siku ile, kila mwenye wanyama wake, mwenye 100 200 anajua kule kuna soko, wanabeba kule. Lakini na wanunuzi ni wengi. Shehe, kuna watu matajiri, mtajiri mmoja tu aweza akachinja hata 1000. Si unaona mpaka huku wanatufika, japo tukapeana nini, si ndio? Na si huku tu, dunia nzima wanafika, ujue kwamba wanachinjwa wengi. Tajiri mmoja aweza akachinja 100, 200 na zaidi ya hapo. Sasa unaweza ukaenda wewe na hela yako ukakosa, wanyama wameisha kwa enzi hizo. Siku hizi si sana kukosa. Kwa nini siku hizi sana kukosa? Kwa sababu siku hizi kuna taasisi za kuhijisha, si ndio? Wanakuwa tayari ile taasisi ambayo wewe unataka kusafiri nayo ishajua watu wangu wangapi na wanahitaji wanyama wangapi, tayari anaanza kuwekesha. Wale si wanakwenda mapema wanawekesha. Lakini enzi hizo hakuna kuwekesha, mnakwenda tu pale, ukifika ununue uchinje. Kwa inawezekana ukawa na hela yako mnyama wakaisha, au pengine hawajaisha, hela yako imepotea pia, ndio umemkosa huyo. Utakuja kufikwa na funga za siku 10, 3 utafunga kule, 7 utakuja kumalizia kwenu. Fasiyamu thalathata ayami, tafunga siku 3 fil haji, tatu hizo kule kule katika hija, wa sab'atin, na siku 7 idha raja'tum, taporejea majumbani. Tilka is equal to asharatun kamila, zitakuwa siku 10 kamili hizo. Tilka, yani hizo 3 na 7 zitakuwa asharatun kamila, ni siku 10 kamili. Lakini dhalika, kufanya hivyo vipi? Hapa ndio nikasema kuna khilafu za maulama. Wengine wakasema dhalika, hiyo hija ya tamatui tupo? Liman, ni kwa wale tu ambao lam yakun ahaluhu, hawapo jamaa zake, hadhiri, hawapo katika ile hadhara almasjidil haram, yani si wakazi wa pale. Kwa wengine wakaifasiri hivyo, kwa maana wakasema wakazi wa Maka wao hawana, haifai kuhiji hija gani? Tamatui. Lakini wengine wakasema wanaweza wakahiji. Wao wanasema wanachokirejesha dhalika, uyo hadia na hizo siku 10 za kufunga, ukikosa hadia hii hadi na kufunga siku 10, liman lam yakun, ni kwa yule ambaye hayupo ahluhu, watu wake hawapo, hadhiri almasjid harami, katika ile eneo la haram Makka, hawako pale watu wake, kwa maana ni wageni. Kwa hiyo waliopita hivi wakaona kwamba hata mkazi wa Maka atahiji hija hiyo akitaka, lakini yeye hatokuwa na nini hadi, yeye hakuna hadi kwake. Wattaqullaha waalamu, na mutambue anna Allah shadidul iqabi, ya kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Wattaqullaha, muogopeni Allah, inna Allah shadidul iqabi, hakika Allah ni mwingi wa kuadhibu. Inshallah tuwekeni hapo, wallahu alam. Kama kuna swali moja turuhusu, maana muda ishaenda sana. Amna eh? Haya, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.